Kama mbona namna vijana wa vyuo na vyuo vikuu wenye afya. TAHLISO. Vijana wi. Vijana wi. TAHLISO oye. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya hii ya Ubungo, kaka yetu na mlezi wetu wakili msomi Albert Msando, baba yetu kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Afande Muliro, ndugu wasanii na wadau wa sanaa tukiongozwa hapa na dada yangu Agi, viongozi wa TAHLISO wenzetu kwa upande ule wa Zanzibar wakiongozwa na makamu wa rais wa TAHLISO ndugu yangu Hija Milambo, makamishna wa TAHLISO, wanafunzi wenzetu wa vyuo na vyuo vikuu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nina mshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutujalia afya njema, uhai na nguvu na ujasiri wa kuweza kukutana siku ya leo tena mahali hapa. Mbele yako niliyesimama ninaitwa Geoffrey Kiliba, ndiye rais wa jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu nchini, na naweza kusema ni mwenyekiti ama mlati ambaye si mwingine Daktari Samia Suluhu Hassan. Vijana hoye! Vijana hoye! Kwa mheshimiwa mgeni rasmi, sisi sasa hivi tunaendelea kupanga.
Kwamba unapokuwa kijana na mwanachuo ni lazima uwe wa tofauti. Kwanza ufikirie zaidi your personal development. Unaposimama kama nilivyosimama mimi hapa mbele as a product, are you complete? Kama mwanachuo wewe ni product iliyokamilika intellectually. What do you have to put on the table? Unaweka nini mezani kama mwanachuo? Unaweka nini mezani kama kijana? Sasa nimetaja makusudi maeneo niliyosoma. Yote hayo nimesomeshwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Darasa la kwanza nilisoma kijijini kwetu Chekereni Primary kule Moshi vijijini. Kidato cha kwanza nikasoma sekondari Uhuru Seminari. Form 5 na 6 nikasoma Ilboru shule ya serikali. Vyuo vikuu nilivyovitaja, Mlimani miaka 4, mwaka mmoja masters, miaka 5. Sio cha serikali hicho. Ada yangu imelipwa na nani? Mzumbe si cha serikali, imelipiwa na nani? Tengeru si cha serikali, imelipiwa na nani? Nikarudi UD, serikali. Mamangu mzazi alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi, amefundisha kwa miaka 33. Kwa ni mtoto wa mwalimu wa shule ya msingi. Kwenye ukoo wetu mimi ndio mtu pekee ambaye nimefika ngazi ya ukuu wa wilaya serikalini, yani ndio nina government service. Kwa sina mtu yoyote yule aliyenishika mkono kuwa mkuu wa wilaya zaidi ya aliyeniteua Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Dar es Salaam nimekuja kwa mara ya kwanza mwaka 99 nilivyomaliza form 6. Nikawa nakaa Kimara kwa rafiki yangu, nikafikia kwao. So there is no godfather ambaye amenibeba kunifikisha hapa. Pamoja na ukuu wangu wa wilaya, kuna mtu anaweza kusema wewe unapenda sana kusoma, John Kisomo. It's because I want to. Sasa mimi nitoke sasa hivi nilalamike kwamba hakuna fursa kwenye nchi hii wakati sisomi. As we speak, nimelala masaa mawili. Alamu yangu inalia saa 10 niweze kuandika an article to be published, na nina uchaguzi. Thesis yangu nimewaambia nimeistopisha kwa sababu nafanya mwenyewe, siandikiwi. Ningeweza kuandikiwa, si ndivyo? Si kuna watu mnaona huko research sijui nani assistant, lakini nafanya mwenyewe. Bado naamka kuja kukimbizana na kufungua kongamano lenu. Sasa wewe ni kijana, muda unao, bando unalo. You have all the space you need to be better. Anakuja mtu anakushawishi kwamba hakuna kilichofanyika, nenda ukalete vurugu na usilinde amani. So you have to think of yourself first. Personal growth yako. Hiyo fursa unayodhani umenyimwa wewe personally, how can you make use ya fursa unayotaka au unayosema umenyimwa? There is no excuse to be better. There is no excuse. Kila mtu anaweza kuwa bora. Sasa ili kukuza amani, kwa sababu neno pale ni kukuza amani wakati wa uchaguzi, ni lazima tu develop ni nini ambacho kinaweza kuzuia kukua kwa amani kwa kijana. Na mimi nitatumia dimensions mbili tu za kinachoweza kumsukuma kijana kutokukuza amani au kuvuruga amani. Opportunity or opportunism katika maeneo mawili: economic space, economically space ya kijana ni nini? Akiwa na a wide economic space akaweza kushiriki in that economic space, atakuza amani kwa sababu atapata economic benefits within the economic space kama kijana. Eneo la pili ni political space. Kijana akipata space politically, akaparticipate kwenye decision making processes, then atakuza amani. Endapo these spaces zitakuwa constrained, constricted, kijana hawezi kutake part within economic na political space, hataweza kukuza amani. Atataka kulazimisha kuingia kwenye hizo spaces, atataka kutafuta shortcut kuingia kwenye decision making. Atashawishiwa kwa kuaminishwa kwamba the constricted economic space inasababishwa na mtu fulani, amchukie. Political space iliyo nyembamba, kijana hawezi kushiriki, atashawishiwa kwamba amezuiwa na fulani au mfumo unamzuia kutake part kwenye political space. Baada yake au baada ya hapo, Kijana atataka kutafuta shortcut kuingia kwenye hizo spaces. Serikali imefanya nini ili kijana aweze kupata space politically na economically? Kitu ambacho mnatakiwa mkijue. Tuna mifuko ya uwezeshaji wa kiuchumi katika nchi hii kwa vijana isiyopungua 12. Youth Economic Empowerment Funds ambazo vijana creative, innovative wanaweza wakazi access. Mfuko wa vijana wa Economic Empowerment ulianzishwa mwaka 1993. Mimi naanza form 1. Umeendelea kuboreshwa mpaka sasa. Sasa mtu anakuambia serikali haijafanya kitu. Wangapi wamezaliwa mwaka 93 hapa? Haya, ambao hamjazaliwa mwaka 93 nyanyua mikono. Wote. Kabla wewe hujazaliwa kuna mfuko wa vijana, Youth Economic Fund. Umeendelea kuboreshwa mpaka sasa hivi umekuja kwenye 10%. 2019 tumefanya review, 2022 tumefanya review. Yote hiyo ni kuwawezesha vijana kiuchumi. Mwaka 2004 serikali imepitisha sera mahususi Economic Empowerment Policy na sheria yake Economic Empowerment Act 2004. Mimi namaliza chuo kikuu. Katika policy ukiipitia, vijana wametajwa kuliko kundi lingine lolote. Serikali imefanya hii mifuko ni kutoa economic space ya vijana kushiriki katika shughuli za kiuchumi, being entrepreneurial, entrepreneurship. Lakini kwenye siasa, political space, toka tumepata uhuru, serikali imetenga nafasi na fursa kwa vijana kushiriki kwenye siasa, kuanzia TANU Youth League, vyama vya siasa toka mwaka 92 vina youth wings, kweli si kweli? Ina maana vijana wana jumuiya zao ambazo zinaweza kushape trajectory ya hii nchi politically. Lakini tuna TAHLISO ya vijana ya kwenu, which if it is properly organized, if it is run efficiently, inaweza ikashape political, economic and social trajectories za hii nchi. TAHLISO. Kiliba mimi ni mdogo wangu, akiwa na jambo lake anataka lifike liingie kwenye sera, akinipigia simu akaniambia kaka, nakuja kukuona, alafu akachomeka ajenda yake kwamba nadhani vijana wafanye 1 2 3, hajasogeza ajenda. When you talk about lobbying and advocacy, partnerships, haijafika ajenda ya vijana. You can shape. I am a living example. Nimewambia mimi nilikuwa mwanafunzi mwenzenu, ni mwanafunzi mwenzenu, nimekuwa kijana, nimeshiriki kwenye politics za vyuo vikuu. Leo hii ni mkuu wa wilaya because I created my political space. If I fail, I cannot put the blame on the government. It's me. Kama kijana ambaye nimekuwa ndani ya mfumo, nimekuja, I'm a failure. I don't work to realize dreams za vijana. You should blame me. Kama mkuu wa wilaya ambaye huoni potential ya vijana, hu create fursa ya vijana, you don't collaborate na vijana, ukifanya jambo la hovyo kiasi kwamba vijana they cannot identify themselves na wewe, Do you blame the government? You create the political and economic space. Na serikali imetoa nafasi hizo politically na economically. Kwa hiyo atakapoleta mtu hoja kwa vijana kuwajengea chuki, wewe kama msomi, I want you to go further na kuprovide facts, sio matusi, facts. Uwezeshaji uliofanyika kwa kundi la vijana for over than 30 years kwenye hii nchi na matokeo yake ni nini? Ukienda kusoma ripoti ya CAG ya 2020 na 2021, fedha iliyotolewa kwa ajili ya mikopo ya makundi maalum kuanzia mwaka 2016 mpaka 2020 ni bilioni 37, 37 bilioni. Kundi linaloongoza kwa kuto kurejesha ni vijana. Wanawake ndio wanaongoza kwa kurejesha, vijana ndio wanaongoza kwa kuto kurejesha. Waliunda vikundi vya watu watano, watu 10, wanapewa fedha, mwenyekiti anakimbia, katibu anakimbia, wajumbe wengine wanakimbia, vijana wanachikichia fedha. Serikali ikaona kuna lazima wa kureview, ikasimamishwa ile mikopo. Aliyekuja kutoa mwongozo mpya ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kaongeza umri wa access, na sasa hivi ni lazima kila halmashauri itenge 10%, 4% inakuja moja kwa moja kwa vijana bila chenga. Ni kujipanga tu kui-access. Wilaya yangu ya Ubungo sasa hivi tumetoa 4.2 billion kwa ajili ya makundi ya vijana, wanawake na walemavu. Total amount inayo circulate 14 billion kwa mwaka wa fedha uliomalizika kwa halmashauri. Economic space, it's there. Political space is there. Na nyinyi ndio mfano. So hoja inajibika kirahisi sana. Mtu anayekuambia kwamba we kijana unaitwa chawa, sijui unafanyaje? No. Kijana ambaye IQ yake ni ndogo, ambaye ana rely kwenye matusi, kwenye mihemko, ndio atakuona wewe ni chawa. Hana akili zaidi, hana akili nasemaga ya kuvuka barabara. Akili ya kuvuka barabara it's common sense. Naangalia kulia, naangalia kushoto, naangalia tena kulia, navuka. Si akili ya kawaida. Au akili ya kuvaa socks. Unavaa kwanza socks ndio unavaa kiatu, sio unavaa kiatu ndio uvae socks. Sasa kuna vijana wachache huko wana akili hizo za kutanguliza kiatu ndio avae socks. Anakuja kumwambia rais wa TAHLISO kwamba ni chawa. Kuwa na akili ni chawa? Au anakuja kukuita wewe kwamba ni chawa? Wajibuni with facts. You have all the facts on your fingertips. Mmetaja mikopo, idadi ya vyuo vilivyoongezeka, lakini enrollment ya darasa la kwanza for the last 11 years ni above 100%. Maana yake ni nini? Watoto wengi wanaingia darasa la ngapi? La kwanza. Watoto wengi zaidi watamaliza form 4, watoto wengi zaidi wanamaliza form 6, watoto wengi zaidi wanajiingiza nini? Wanaingia chuo kikuu. Watoto wengi zaidi watagraduate vyuo vikuu. That means your role kama kijana katika kukuza amani ya nchi hii, you must think on how we can accommodate the increasing number of youth graduating every year kutoka vyuo vikuu, kwa kuto kukaa na kulalamika kusema kwamba wote tukaajiriwe ndani ya serikali. Create economic space. It has to come from you, my friend. Sasa wewe umekaa unashinda TikTok, Unalambalamba midomo pale, mara umevuta nywele huku, umerudisha huku, umekaa huku, alafu unakuja engage with the relevant authorities. Njoo mezani, zungumza, utasikilizwa. Sasa you don't engage me na Kamanda Muliro hapa kwa kwenda kusimama katikati ya barabara. That is not engagement. That is confrontation. You are confronting. When you confront, we confront. When you engage, we engage. The right methodology, engagement. For the third, engagement. Na ya mwisho is the basic rule ya survival. Avoid. Avoid makundi ambayo yatakupotosha. Avoid. Si ndio jamani? Hiyo ndio nafasi kwangu mimi ya vijana ya kukuza amani wakati huu wa kipindi cha uchaguzi. Lakini niwahakikishie kwa niaba ya serikali, kwanza usitishiwe. Wanaojaza hofu wapuuzeni. Kama kijana usitishike, toka, shiriki uchaguzi. Pili, usijishirikishe katika vurugu au ghasia za aina zozote, wala usiwe chanzo cha ghasia. Tuachie sisi, tutawadhibiti na kuwashughulikia wote ambao watataka kuleta vurugu au ghasia siku ya uchaguzi. Na nisisitize, tarehe 29 imeshatangazwa na Tume ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria ni siku ya kupiga kura. Hakutakuwa na tukio lingine lolote litakaloruhusiwa la kuvuruga uchaguzi au kuzuia uchaguzi usifanyike kwa mujibu wa sheria. Halipo. Ni marufuku yoyote kuomba kibali cha kuandamana au kuandamana, kwa sababu ni siku ya uchaguzi na ni swala la kikatiba. Hakuna hoja kwamba kuandamana ni haki ya kikatiba. Hakuna haki inayopanda haki nyingine. Kwa vijana, tokeni, simameni imara, tembeeni kifua mbele, kwa sababu nchi hii imepiga hatua kubwa sana na ni nchi yenu. Sisi tumewashikia tu. Hii nchi ni ya vijana, ni ya kwenu. Serikali ni ya vijana, ni serikali yenu na inawasikiliza ninyi. Uchaguzi kwa amani, kwa uhuru na haki. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru na kuwapongeza sana ndugu rais, rais wangu, pamoja na kwamba umeninyima nafasi kwenye baraza lako, teua hata waziri wa sheria ndugu yangu.
Wengine wanakula kipupwe.
zangu? Au angeniteua waziri wa mahusiano kati ya serikali na wanafunzi ili niwe kanini link. Lakini bado muda upo ikikupendeza. Hey, usije lakini ukatumia nafasi hiyo ukanioshea ukanitengua. Maana na wewe na wenzako unashangaa pale utenguzi nini? Kiliba amtengua Msando kutoka kwenye nafasi ya uwaziri. Lakini wapongeze na ninyi wote mliokuja hapa. Wadogo zangu wale wa sekondari nyanyukeni niwaone, punga mikono. Niwaone, punga mikono. Kwa sababu na ninyi ni wanafunzi wa vyuo vikuu wajao, lakini ni vijana. Hongereni kwa kuja. Mungu wa huku ndani.
Riziki mafungu
Msirudi nyuma. Na mimi bado naendelea kusali kwa bidii sana, tuendelee kupata marais wa TAHLISO wanawake, kwa sababu na wao wanaweza na wanastahili kuwa marais kama wengine. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kuja hapa. Nakushukuru Kamanda Muliro, nalipongeza jeshi la polisi, linafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa ya amani. Hongera sana, uongozi wako umetukuka na kazi yako tunaiona. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, basi nitumie fursa hii kutamka kwamba kongamano la vyuo na vyuo vikuu kuelekea uchaguzi mkuu 2025 nimeli